Karibu sana Baba Askofu, asante sana. Yeah, asanteni sana. Ona nilishindwa kuingia na gari kwa sababu naona imalesa waanzie kwa gate. Hiyo ni style yenu, eh? Hiyo ni sawa. Mwaona Baba Askofu hapa? Hamjaiona? Nini ya kwanza? Nini ya karibuni. Kwa hivyo ndangana mnishukuru sana kwa sababu leo nimefanyisha kazi Baba Askofu aende kila station at least awasalimie, aone station ziko wapi. Ukisema Makutano Parish asifikirie ni town peke yake, si ndio? Ajue kuna kituo kama hii inaitwa namna gani? Sema yote vizuri. Mtakatifu nani? Kipkorinya, si ndio? Hata hii majina sijui kama anakumbuka. Lakini akiwa na ile historia atakumbuka, lakini ubaya yenu mko na ya kipekee. Leo yani mko na style yenu. Si nilisema kila watu na style yenu. Hiyo historia yenu mmeandika kwa mkono na mkono. Sasa sijui hiyo ndio Baba Askofu atabeba, sijui mimi nitabaki na gani na nyinyi wenyewe mtabaki na gani. Nilisema copies tatu, lakini hiyo yote ni sawa. Tunamshukuru Mungu kwa hivyo kwa siku hii, tunashukuru Mungu kwa Baba Askofu wetu, mchungaji wetu wa jimbo letu la Kitale, na tunasema asante kwa sababu aliamua kutembea West Pokot yote. West Pokot yote ameenda huko Alale, ameenda huko Lomut, ameenda Chebunyala, ameenda yani karibu kila upande. Na hii ni karibu mwisho mwisho wake ya safari ya West Pokot. Alafu sisi ni parokia ya kipekee at least. Naona Mungu akitujalia atamaliza station zote. At least tuwasalimie mnapomkaribisha, alafu kisha tumalizie kwa misa. Sasa tukitoka hapa ni Kaibosi, mahali ambapo tutakuwa na misa na kila kitu, ama namna gani? Na.
Sylvester Latam, mimi ndio mwenyekiti kwa sasa nikisaidiana na
Kwa majina ni Caroline Rotich, mwenyekiti mdogo.
Kwa majina Joyline Machari, nasimamia maendeleo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Elizabeth Cheruiyot, Treasurer.
Jina ni Dorcas Chepkemei, karani.
Karibu askofu. Kwa majina naitwa Josiah Cheruiyot, ndio chairman ya CMA katika kituo.
Nafikiri kwa viongozi ni hao tu, so Tamkaribisha mzee labda atoe mambo kidogo, aongee kidogo, kisha tuendelee na historia.
Basi Mungu ni mwema na kila wakati. Nafikiri ni baraka kubwa kabisa katika hii kituo chetu siku ya leo, na nafikiri kwa muda yote tumekuwa katika hii kanisa, nafikiri ni ya kwanza wewe Bwana Askofu kututembelea, na tunashukuru kabisa. Nafikiri sisi kama kituo vile tutaambiwa historia baadaye, hii ni kituo ambayo iko kwa jamii ndogo ndogo kabisa, ambayo wanashughulika, wako na mambo mingi ambayo wanataka ili hata nchi wajue hao. Kuna jamii inaitwa Sengwer. Hapa area hii ni nchi ya watu ya Sengwer, na hata wazee walikuwa wanataka wakuone, lakini walisema wache wakae. Nafikiri watapata nafasi wache wakuone ofisi kule. Sasa wakasema wacha watabook nafasi, watakuja kukuona. Kwa hiki kituo ni kituo ni kidogo, ilianza kama ni kidogo, lakini tuna grow polepole, bado tuna grow. Na kwa hivyo tunashukuru hawa mapadri yetu wanajua na wanatushughulikia, wanatushika vizuri. Kwa hivyo sisi kama kituo nafikiri yetu tuna shukurani kubwa kwa wewe kututembelea na tunakutakia mema. Asante.
Asante sana wetu wa kituo hiki, na naomba ujijulishe na useme moja mbili. Philip, karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Kwa majina naitwa Philip Isto Kasele. Mimi ndio mwalimu wa dini wa kituo hiki, katekista wa hapa. Nimefurahi siku ya leo kwa mapadri wetu, paroko na mdogo wake kuweza kuleta baba askofu kuja katika kanisa letu la Mtakatifu Lazaro Kipkorinya. Hivyo basi nasema asante kwa Mungu na karibu baba askofu. Asante sana.
Askofu, karibu nyumbani kwetu. Tunafurahi sana sana sana. Karibu. Tunajua umebeba baraka nyingi sana na utatuachia hapa Kipkorinya. Hata wakati mmefika pale gate nilifurahi mpaka nikachanganyikiwa. Karibu sana. Nilikuwa nafikiri father ni askofu. Niliona askofu akawa mdogo sana, nikataka kufanya. Tunakukaribisha, tuko na furaha sana na tumekuongoja kwa roho mzuri sana ili ufike hapa na uweze kutubariki. Sina mambo ingine, sina kweli kabisa, niko tuna furaha sana. Nashukuru kina Father, kweli kina Father wanatulisha kwa neno na wanatuchunga kweli kweli, hawalali, kila mara wanatuletea misa na lazima wafike waone vile tunaendelea katika kituo. Nawashukuru sana na Mungu aendelee kuwapatia nguvu ili aweze kulinda kondoo za Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mungu.
Daima na milele. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku kama hii. Tunashukuru pia kwa kuja kwa askofu wetu. Tunafurahi siku ile kuna wanayouth waliweza kwenda Simbanga na ulikuwa huko kwa kanisa, tunashukuru. Tutaendelea kuwa pamoja na mapadri wetu wamekuwa wakituangalia kila wakati. Father Kevin amekuwa pamoja nasi katika kila misa ya kila mwezi, na tunashukuru, tunasema ni asante, karibu tena kwa misa ingine ya vijana. Asante.
Si ndefu vile. Historia ya kanisa la Mtakatifu Lazaro Kipkorinya. Kituo hiki cha Kipkorinya St. Lazarus kilianzishwa mwaka wa 1979 wakiwa familia nne. Mahali walianza Fanyia ibada ilikuwa ni chini ya miti kwa shule hii ya Kipkorinya ambayo iko juu hapa. Waliomba shule wawape darasa moja wafanyie ibada, but kanisa ambayo ilikuwa inasimamia by then wakawa wagumu sana, yani sponsors wa shule AIC wakawa wagumu kuwapa darasa. Wakaomba pia wapewe nafasi ya kujenga kanisa but wakanyimwa. Before hii kanisa ianzishwe, walikuwa wanaenda Kapenguria na Prisons, ambapo walikuwa wanashare kanisa, yani jengo moja na dhehebu la ACK. So ilikuwa mwenye atafika mapema, huyo ndiye atakuwa wa kwanza kuanza ibada yake. Katekista wa kwanza alikuwa anaitwa Stephen Wasike, ambapo walisaidiana wakachanga wakanunua shamba la kwanza, pisi ya kwanza ambayo ilikuwa ni ekari moja chini ya Father Aldo. Kisha huyo katekista alikuwa pia amenunua shamba lake ekari moja karibu na kanisa, yani alikuwa jirani ya kanisa. Baada ya clashes za 1992 akaamua akauzia shamba lake hilo kanisa, so kwa jumla ikawa eka 2. Na by then Father George ndiye alioversee hiyo ununuzi kutoka kwa katekista Wasike. Baada ya kununua hilo shamba, Father Santiago ndio akaanza mipango ya ujenzi, na yeye ndio akawa anashughulikia huo ujenzi yani hili jengo. Wakristo wawili ndio walitoa miti ambayo ilitumika katika ujenzi, ambao walikuwa Maria Biwott na Yohana Ekaton. Chairman wa kwanza alikuwa anaitwa Barasa Tebe, na treasurer wa muda mrefu ambaye bado tuko naye kwa sasa anaitwa Maria Biwott. Ili aka hapa karibu ndio yule.
Maria simama.
Ambia asimame kidogo amuone.
Oh.
Huyu ndiye alikuwa treasurer wa kwanza. By 1990 Wakristo kwa jumla walikuwa familia 30. Kwa viongozi, yani chairman wa kwanza walikuwa ifuatavyo. Chairman wa kwanza alikuwa anaitwa Mark Ndege Biwott ambaye saizi yako kituo cha Chepkoti. Wa pili ambaye alifanya kazi kwa miaka 15 kuanzia 1992 hadi 2007. Kuanzia 2007 tukawa na Titus Kuto ambaye ni mwandishi saizi kwa kituo cha Talau. Kuanzia 2015 hadi 2021 tukawa na Vincent Andiema ambaye tuko naye kwa saizi hapa but hayupo kwa leo. Kuanzia 2021 hadi 2023 tukawa na Agnes Chelangat. Alafu sasa from there tukawa na Sylvester Latama ndio ambaye anaongoza kituo kwa saa hizi. Katikista wa kwanza alikuwa anaitwa Steven Wasike kuanzia 1979 hadi 1992. Kuanzia 1992 hadi 2007 tukawa na katikista ambaye alikuwa anaitwa John Simiyu. Kuanzia 2009 hadi 2014 tukawa na katikista ambaye alikuwa anaitwa Walter Kimobo. Pia kwa hao katikista wawili John Simiyu na Walter Kimobo, kuna katikista alikuwa anawasaidia wakati walikuwa wanaenda shule, sababu walikuwa wajaingia college. Alikuwa anaitwa Charles Andiema. Alisaidia katikista Walter kwa mwaka 1999 kwa miezi 8, pia 2010 kwa miezi 10, miezi 5 I mean. From there 2014 hadi 2023 tukawa na Peter Kemei. From 2023 up to date ndio tukawa na katikista wetu ambaye sasa ni Philip Esto. Ndoa.
Familia tatu ndio wamefunga ndoa kwa hichi kituo chetu kwa saa hizi. Kiimani tumekuwa chini kiasi, but tunajikaza, tunaendelea kujikaza. Alafu changamoto ambayo tuko nayo kidogo, katekisto yetu hajaenda shule. Tuliomba sana kama ingewezekana apelekwe naye college, tungeshukuru sana sababu bado ako chini kidogo. Kwa ujumla, Wakristu ambao tuko nao saizi ni familia 70. Alafu matarajio yetu ni kujenga shule ya ECD, yani chekechea, tukishirikiana na parishi yetu. Hiyo ndio matarajio ambayo tuko nayo. Pia kujenga viosk ndio tuweze kupata at least mapato kidogo kutuendelesha kanisani. Baadaye kama tutapata mtaji wa kutosha, tuna vision ya kuweka polytechnic hapa, sababu shamba yenye tuko nayo at least inaweza ikaturuhusu. Nafikiri hiyo ndio historia yetu.
Viongozi ambao mmewachagua mshirikiane nao, sababu kazi ya Mwenyezi Mungu, najua kuna changamoto. Umesoma historia, umeona changamoto vile iko, lakini kazi yote, hakuna kazi ambayo hakuna changamoto. Lakini tunaposhirikiana, hiyo changamoto yatapungua. So naomba tu tunapokutana na viongozi wenu, ujumbe ambayo wanaleta katika kituoni tupate kushirikiana wote. Na nashukuru Bwana Kipkorinya, ulisema huyu mzee huyu alikuwa senior yangu nikiwa Chewoyet. So unaona tumekuja hata nyumbani kufanya kazi ya Mungu. Na ninashukuru Bwana Cheruiyot upate kushikilia. Bado sema familia kidogo, hiyo imekuwa familia kubwa. Hiyo familia kubwa. Wakati huo ilikuwa tu shule moja peke yake ya upili katika kaunti yetu ya Pokot. Na tulikuwa wachache wakati huo. Lakini kwa sasa tunakuwa na shule upili. So yote ni kuweka bidii, kushukuru Mungu kwa kila kazi ambayo tunafanya. So tutazidi kutembeleana. Mimi vile nilichaguliwa, nitatembea kwa kila kituo. Ili tunakuja kushiriki pamoja, tunaongea yote pamoja, ili tunapokutana katika halmashauri ya parokia tunajua changamoto ya kila mahali iko namna gani. Kwa leo tunaandamana tu na Baba Askofu ili pia hata Wakristo wapate kujua viongozi wao na kina nani. So nawashemena asante kwa ukaribisho wenu. Asante.
Hamjambo nyote. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma kwa Biblia unapata Yesu alikuwa na marafiki, familia ambao walikuwa rafiki zake sana. Ilikuwa familia ya Martha, Maria na Lazaro. Na kituo chetu hapa kinaitwa kituo cha Mtakatifu nani? Lazaro. So Lazaro, Maria na Martha walikuwa marafiki wa Yesu sana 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 sana. Mnakumbuka hata baada ya Lazaro kuaga, Maria akamkimbilia Yesu na kumwambia, hey, ndugu yangu amefanya nini? Amekufa. Ndio Yesu akasema nitakuja niende kumuona. Na baadaye Lazaro akafanya nini? Akakufa. Ndio Mary akamwambia, sasa wewe umechelewa kukuja kwa nini? Yesu akamwambia, wewe hauniamini ya kwamba mimi ndimi ufufuo na uhai, anayeniamini hata kufa ataishi milele. Na kwa hivyo ndiposa Yesu alienda pale akapata watu wanalia, hata Yesu akalia kwa sababu ya rafiki yake nani? Lazaro. Lakini akapaza sauti yake akiangalia macho juu na kusema, Lazaro, toka nje. Na ule mwenye alikuwa amekufa akafanya nini? Sasa si mnaona Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu wa karibu. Na kituo chetu hiki cha Mtakatifu Lazaro, tunaomba muendelee kuwa marafiki wa karibu sana wa Yesu.
Muendelee kuimarika katika kuhusiana na Yesu kwa karibu sana. Na hiyo ndio sababu ambayo ninatembea kwa parokia zetu na vituo vyetu, ya kwamba matembezi yangu ni matembezi ya kichungaji, kwa Kiingereza tunasema pastoral visit, ya kichungaji, ya kwamba mjue mchungaji wenu ni nani na mchungaji wenu aweze kuwafahamu, na wote kwa pamoja tuimarishane, tuwe karibu sana na Yesu, tuwe marafiki wa karibu sana na Yesu kama Lazaro na Martha na Maria. Na kwa hivyo ninapotembea tunaimarishana sisi kama Wakristo. Unajua imani ni kitu cha maana sana. Imani ni kutegemea Mungu, kuwe na shida au kuwe na nini, unajiachilia Mungu akuongoze na Mungu akubariki. Na ndio sababu tunaomba ya kwamba Mungu aweze kutuongezea imani katika hii safari yetu hapa duniani. Kila mmoja wetu aweze kuwa karibu sana na Yesu Kristo. Kila mmoja wetu awe rafiki wa Yesu Kristo. Alafu swala lingine ambalo ninaendelea kuhimiza, kama kituo muwe kitu kimoja, mfanye kazi kwa pamoja na viongozi wenu wa kituo. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Kwa hivyo mnapofanya kazi na viongozi wenu kwa karibu na kushauriana, kuelekezana, najua ya kwamba kituo hiki kama vile mwenyekiti wa halmashauri ya parokia amesema, sasa ni familia kubwa, si ndivyo? Ni familia kubwa. Na watu wakiwa kwa pamoja na kuweka Mungu kwa pamoja, hii familia itaendelea kukua zaidi, kukua zaidi na kukua zaidi. Yesu alianza kazi na mitume 10 na ngapi? Na wawili. Na saa hizi kuna Wakristo wengi sana duniani. Unaona vile kazi ya Mungu inafanya. Na hapa pia Mungu anaendelea kufanya kazi yake kulingana na historia ambayo tumesikia, mumetoka mbali. Na Mungu amewawezesha kufika mahali ambapo mmefika hapa. Na atazidi kuongoza, atazidi kuongoza parokia yetu iendelee kwenda mbele na sehemu hii iendelee kwenda mbele katika maisha ya imani. Na mahali ambapo nimetoka pia nimezungumzia kuhusu unajua tuko na vikundi kwa kanisa, si ndio?
Yes.
Tuko na hawa vijana wetu, si ndio? Tuwaombee Mungu awaongezee imani, si ni kweli?
Yeah.
Hii dunia sasa kuna mambo mengi, na vijana wetu tunawaomba muendelee kuwa marafiki wa Yesu kama Lazaro kila wakati. Usisahau Mungu katika maisha yako kama kijana. Ukiwa hapa, hata ukibarikiwa mahali ambapo utaenda, kumbuka kutembea na Mungu kila wakati. Endelea kuimarishwa naye katika maisha yenu, vijana wote ambao wako hapa. Alafu pia kuna watoto wetu wa PMC, hawa pia naona wako pale. Tunawaombea, si ndio?
Yeah.
Children helping, si ndio? Mkuwe watoto wazuri na msaidie. Unajua mtoto mdogo akijua kusaidia mtoto mwingine atakuwa akijua ya kwamba sisi kama binadamu tumeumbwa kusaidia wengine na kuwa karibu na wengine ambao wanahitaji msaada wetu. Kwa hivyo tunawaombea sana hawa watoto wetu wa PMC. Alafu pia tuko na CMA. Tuko na mwenyekiti wa CMA hapa. Good Family, Good Church. Si ndivyo?
Yeah.
Baba mwenye ameshika imani, baba mwenye ameshika Mwenyezi Mungu katika maisha yake, atachunga familia yake vizuri, si ni ukweli? Na baba akichunga familia vizuri, kanisa pia inaimarika,
9.
na pia jamii inafanya nini? Inaimarika. Kwa hiyo ndio tunasema good family Good. Tuombee wanaume wetu wa Katoliki, Mungu azidi kutembea na hao waimarike katika mambo ya imani. Alafu kina mama CWA tunasema ni mama Mkatoliki, simama wima katika nini? Na mtakatifu msimamizi wa kina mama ni Monica. Alipitia mambo mengi na familia yake, haswa mtoto wake Agostino ambaye alikuwa mkatili kiasi. Mama hakuchoka kupiga magoti. Mama aliomba, aliomba kila siku, aliomba strong in faith, aliomba kila siku mpaka mtoto akabadilika, akawa padri na baadaye akawa askofu. So kina mama msimame wima katika imani. Kuna shida nyingi katika familia na changamoto nyingi katika familia na yale ambayo mnapitia kama kina mama, msimame imara kama Mama Monica, si hivyo? Na pia kina baba wetu wa Katoliki wasimame wima kama baba yule mwenyewe anaitwa Yusuf. Alisimama wima, baba mwenye imani, alitunza Maria na akatunza pamoja na Yesu familia takatifu. Kwa hivyo Mungu azidi kutubariki na mshikane mikono kabisa kama kituo. Katika hii safari ya imani tunahitajiana na tunahitaji Yesu zaidi atushike mikono katika maisha yetu hapa duniani. Kwa hivyo mimi ninashukuru, ninasema asanteni sana. Uwepo wa askofu kati yenu ni kuwaambia pia kama jimbo tuko kitu kimoja. Nashirikiana na paroko, mapadri ambao mnafanya nao kazi, halmashauri ya parokia na vituo vyote na jimbo kwa ujumla. Kwa hivyo Mungu wa amani azidi kuwabariki. Asante sana baba paroko wetu kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Na pia asante sana Father Kevin, Mungu akubariki. Na mwenyekiti wa halmashauri ya parokia, pongezi kwa kuchaguliwa, na tunakuombea, nitakuwa nakuombea Mungu akujalie neema na baraka katika kazi ya uongozi katika ngazi ya parokia. Mungu atembee na wewe na viongozi wote pia wa hapa, mwenyekiti na viongozi wengine, nasema wa CMA CWA, Mungu atuweke pamoja, tutembee hii safari kwa pamoja kama parokia na kama jimbo kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Twende.